Naitwa Castilia Mwanossa wa Gospel Kitaa Online TV na leo niko na Elisifa Sefasi, mmoja kati ya watu ambao wamepokea tuzo ya heshima ya Mass Communication, na niko naye hapa, atatuambia mengi ni kwa nini amepata nafasi ya kupokea tuzo hii na sio mtu mwingine. Elisifa, ni mchakato gani ulikuwa umefanyika mpaka ukapata tuzo hii ya heshima na si mtu mwingine?
Ndio. Huu mchakato ambao umefanyika, labda nizungumzie tu kwamba hawa wanaotoa tuzo ni chuo kimoja ambacho kina makao makuu nchini Sierra Leone na kinaitwa Africa Graduate University, na wana kanuni hii ya kutoa vyeti vya heshima au tuzo hizi za heshima kwa upande wa fani ambazo watu wanazo, na mimi nimebahatika kupata hiyo tuzo kwa upande wa mambo ya mawasiliano. Na mchakato ambao unafanyika ni kwamba wanaangalia kazi ambazo umezifanya kwenye jamii, kwamba baada ya kuonekana kwamba umetoa mchango mkubwa kwenye jamii, na baada ya hapo sasa majina yanaletwa, mnaambiwa bana, kuna tuzo hizi na unachotakiwa unaandika CV. Kwa ukiandika ile wasifu wako, alafu wanaopitia sasa ule wasifu wako na unaonyesha zile kazi ambazo umezifanya na je, jamii inakusemaje? Maana unaweza kuandika wasifu lakini bado usifikie wale jamii inazungumzaje kuhusu huo wasifu wako. Kwao wao kama wao wanapata muda wa kupitia zile CV, lakini pia wana watu ambao wanaangalia kwamba jamii inamsemaje huyu mtu ambaye anaenda kupokea hii tuzo. Alafu ukipita kwenye huo mchakato ndipo sasa unafikia kupewa hiyo tuzo. Kwao mchakato ambao uko ni kwamba unaandika CV zako, alafu pia jamii kama jamii inakusemaje, ndipo unafikia sasa kuhodhi kupewa hiyo tuzo.
Na mtazamaji anatamani kujua sasa hivi ni kitu gani special, yani kitu cha tofauti ambacho unacho na ambacho yani umeifanyia jamii, ni kitu gani cha tofauti?
Kusema kwamba kitu special, hiyo sasa swali kwa upande wangu mimi litakuwa ni gumu, labda wao waliona kitu special kutoka kwangu ambacho mimi sijui, lakini kuna vitu ambavyo nimefanya kwenye jamii. Tumekuwa na vikundi mbalimbali, hasa tumekuwa na taasisi ambazo tumekuwa tukisaidia hasa watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na wale ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Tumesaidia jamii, hasa tumekuwa na taasisi ambazo tumekuwa tukifanya nazo kwa ajili ya kusaidia jamii. Tumekuwa na watoto ambao walikuwa wanalawitiwa na tumekuwa na muda mzuri wa kutengeneza kisaikolojia na kuondokana na hiyo hali na kujiona wao ni watu wa kawaida. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa na watoto ambao walikuwa wanateseka, wanaishi kwenye maisha magumu, tumeweza kuwasaidia na hatimaye wakapata huduma ambazo zinahitajika. Kwa kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya, lakini unajua ukiwa unafanya huwezi ukawa unafanya kwa kujionyesha, ila unafanya kwa kusaidia jamii. Lakini sasa wao kama wao baada ya kuona ule mchango wakaona yawezekana huyu mtu anafaa kupata hii tuzo, ndo ikafika mahali mpaka tukapita kwenye mchakato tukapokea hizo tuzo.
Sawa, na unaiambia nini jamii kwa sasa hivi kuhusu kusaidia jamii ambayo inawazunguka, yani mtu mmoja mmoja?
Kitu ambacho naweza nikasema tu ni kwamba kwenye maisha au unapokuwa unakuwepo mahali popote pale, ni unachotakiwa kuangalia ni kwamba uangalie, usijiangalie wewe kama wewe, ila uangalie nafasi yako ulionayo unaitumiaje kwenye jamii. Kwamba wewe unajua kutoa msaada haimaanishi kwamba lazima uwe tajiri au lazima uwe na uwezo fulani, ila tu kulingana na ile position yako ulionayo una mchango gani kwenye jamii. Tuchukulie tu mfano kwamba mimi nafanya habari maalum, lakini sasa kufanya kwangu kule sio nafanya, lakini sasa nina mchango gani kwenye jamii au nipo tu ili mradi nipo. Kwa hiyo tukizungumzia kwa mfano kwa masuala ya mziki, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ninafanya nini kama mwanamuziki? Nafanya nini kama mwimbaji? Sasa ninatoa mchango gani kwa jamii? Kwamba unapokuwa kwa hicho ulicho nacho unatakiwa ukitumie kuelimisha jamii, na hata kama inafikia mahali wanahitaji msaada, unatakiwa ufike mahali utoe msaada pale panapokuwa panahitajika. Mimi wito wangu tu niseme tu kwamba watu popote unapokuwepo, kwa kile kidogo ulichonacho au kwa ile hali ulionayo na ile position au profession yako ulionayo, unaitumiaje kwenye jamii? Wito wangu ni kwamba tu uhakikishe kwamba unafanya kitu kwa ajili ya jamii, lakini usiwe unaangalia tu kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Asante. Nao mtazamaji wa Gospel Kitaa Online TV, huyo alikuwa ni Elisifa Sefasi. Amepokea tuzo ya heshima ya degree ya Mass Communication. Na ulikuwa nami Castilia Celestine Mwanossa. Bye.